Info Channel. Subscribe now.
Mimi ni mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Ukonga. Pia nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Ukonga 2020 na pia 2018 uchaguzi mdogo.
Naona mmejazana kwa wingi sana, kama vile sura zenu zina kama, yani kama kuna kitu fulani zinadai hivi.
Yes, tupo kwa wingi kama unavyoona, tupo wengi, tumejaa na tuna furaha kwa sababu tunaamini, unajua ukishakula ng'ombe ukabakisha mkia, unajua kuna hatua fulani unakwenda. Lakini sisi tunategemea vitu vizuri leo. Tunategemea vitu vizuri sana leo kwa mwenyekiti wetu. Tumemiss mtaani, tumemiss sana. Yeah.
Na labda likitokea lolote la kutokea kwamba kuna procedure nyingine ama kuna process swala linaendelea, nyie mmejipangaje?
Haina shida, tuko tayari. Sisi tumezoea kupambana. Kwa hiyo tunaamini maisha ni mpambano. Tuko tayari kwa lolote. Wakisema wanaendelea na kesi, sawa, tutapambana hivyo hivyo. Wakisema leo wanamhukumu kwamba hana kesi ya kujibu, pia tunashangilia, tutafurahi. Lakini tuko tayari kwa lolote. Yes.
Endapo mwenyekiti wenu sasa labda ikatokea akaonekana hana hatia na nini, mtaani mmejipangaje? Sasa unaona sura zimeshaanza kuwa zina maelezo fulani hivi kwa mbali.
Kaka, nikuulize swali. Kuna wakati upo kwenye familia, baba amesafiri, amekaa miaka miwili mkoani, mnakuwa mmemiss. Kwa hiyo sidhani kama kuna swali hapo kwamba baba yenu akija mmejiandaaje. Hilo sio swali la kuuliza kwa kweli. Ni furaha, ni furaha sana.
Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Naona nyuso zenu kama zina furaha fulani hivi. Mnategemea nini katika hii kesi ya leo ambapo leo ndio siku tuseme ya mwisho ama siku ya mchakato wa mwisho leo?
Sisi kwa kweli tumejipanga kupokea matokeo yoyote. Kwa hiyo kwa sababu tumejipanga kupokea matokeo yoyote, yani yawe kwamba anaachiwa, aachiwi, ndio maana unaona tuna sura za furaha. Yani vyovyote itakavyokuwa sisi tuko tayari kupokea, na maana unaona tuna nyuso za furaha. Yani sisi tuko tayari kwa matokeo yoyote. Tumejipanga hivyo.
Yani vyovyote, kwa maana kwamba hata kama matokeo yakatoka kinyume na matarajio yenu kwamba huenda akaachiwa huru, je, ninyi bado mtakuwa katika hali ya furaha?
Yani ikitokea kwamba mwenyekiti hana kesi ya kujibu, furaha itazidi mara mbili. Ikitokea kwamba ana kesi ya kujibu, kesi na furaha zitazidi zaidi vile vile. Yani tume balance kwa sababu hatuwezi kujua jaji ataamua nini. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunajua hata mlalamikaji hajatuletea taarifa kwamba anashtaki nini. Kwa kweli tumemiss sana mwenyekiti wetu kwa sababu ni kiongozi, ni mwenyekiti. Ukishakuwa ni mwenyekiti ina maana kwamba una watu zaidi ya milioni 6 wako nyuma yako na wote wanakutegemea wewe, wanakusikiliza wewe. Kwa hiyo unapokuwa ndio chama bado kina uhai, tunapambana, katiba mpya mara huko, shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini yani ni kama mchezaji kwenye mpira, akitolewa mmoja kadi nyekundu, unajua tena mpira pale unakuwa unayumba, pengine inawezekana hata mkapigwa mabao, inategemeana kama na timu ilivyo. Lakini timu yetu sisi pamoja na kwamba mmoja yuko nje, lakini timu inasonga mbele kama hivyo unavyotuona.
Kwa hiyo vipi kuhusu mchakato, ulikuwa unaendelea kwa kiwango kile kile au ulikuwa umelegalega?
Mambo yalienda kama yalivyo.
Kwa sababu yule pale inaonekana ndio mwenyekiti, yani ndio kichwa.
Mambo yalienda kama yalivyo kwa sababu ilikuwa tuna issue ambayo ilikuwa ni haki. Ilikuwa tuna issue alituacha tuwe kwenye operation ya haki. Operation ya haki ilikuwa ina maana kwamba tupambane kwa ajili ya katiba mpya na tume huru. Na kila baraza lilipewa jukumu. Baraza la vijana walipewa katiba mpya. Kama mnavyoona kwenye mitandao wanafanya kazi kuendelea kuwaelimisha watu kuhusu umuhimu wa kuwa na katiba mpya. Baraza la wanawake pia limekuwa likipambana kuambia wananchi kuhusu umuhimu wa kuwa na tume huru. Kwa hiyo shughuli zilienda kama kawaida. Yaani kama kupoa ni kidogo kwa sababu ndio kwamba ni kiongozi, lakini sio kwamba shughuli za chama zilisimama. Na kama shughuli za chama zilikuwa zimesimama, sidhani kama mngeweza kuona huu umati hapa hivi, watu wamesafiri, wametoka wapi, wamekuja kwa ajili ya hii kesi. Wapi wametoka wapi mpaka Kigoma, watu wamesafiri kwa ajili ya hii kesi.
Shukrani.
Asante.
Kwanza mimi naitwa Yohana Kaunya, ni kaimu katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Sasa mimi kutokea hapa leo ni mojawapo ya majukumu yangu kwa sababu mwenyekiti wetu amekuwa yuko ndani muda mrefu. Kwa hiyo kutokea hapa nimekuwa nikija kwenye kesi mara kwa mara, lakini kutokea hapa leo tuna neema ambayo tunaitegemea. Mazingira yetu sio mabaya, mazingira yetu ni mazuri kwa sababu Chadema ni taasisi. Japo anapokuwa hayupo mwenyekiti kuna kitu kinapungua, kwa sababu mwenyekiti ni sawa na baba kwenye familia. Baba anapoondoka gap lake kuliziba linachukua muda kiasi. Kwa hiyo lakini kitaasisi tuliendeleza mapambano haya kama ambavyo uliona Bavicha tulikuwa tunapambana huko kuhakikisha tunaeneza elimu ya katiba mpya, na tutaendelea licha ya kwamba tunaamini mwenyekiti atatoka leo, lakini tutaendelea na mapambano hayo. Naamini Mungu akisaidia leo tutaungana naye.
Wimbo wenu umekuwa ni katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Je, hauoni kwamba upepo utawasaulisha kwenye kufanya majukumu mengine ya kichama? Nyinyi mmekuwa mkiendana tu na katiba mpya, katiba mpya.
Hapana, hapana, tuendane na katiba mpya peke yake. Chama chetu kina ajenda na ajenda zenyewe ni kwamba chama kina ajenda ya Chadema Digital, mabaraza yana ajenda, kwa mfano baraza la wazee lina ajenda ya haki za watu, baraza la kina mama tuna ajenda ya tume huru ya uchaguzi, na baraza la vijana tuna ajenda ya katiba mpya. Kwa hiyo hizo ajenda zinaenda zote kwa pamoja. Sasa sisi kama baraza tunadili na katiba mpya. Sasa kama umesema umesikia ni katiba mpya, katiba mpya, maana yake ni kwamba katiba mpya imeanza kuwaingia watu mioyoni, mpaka wewe mwenyewe umekiri kwamba katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Nadhani tunaenda vizuri. Kwa hiyo lazima katiba mpya ipatikane, kwa sababu katiba mpya ni mwarobaini wa nchi hii. Mwenyekiti akiachiwa leo, maana yake ni kwamba nimesema mwenyekiti ni kama familia, baba wa familia. Baba wa familia anajua njia zipi apite ili angalau afikishe watoto chakula, watoto wahakikishe wanapata matumizi na nini. Kwa hiyo tunajua mwenyekiti tumemisi sana. Naamini leo akitoka basi tukiungana naye atatusaidia pia kuhakikisha kutuonesha njia ambazo huenda sisi tulikuwa hatuzioni ama tulikuwa tumeziona isipokuwa tulikuwa kuna kitu tunashindwa kufikia pale. Kwa hiyo naamini leo akitoka kuna njia atatuonyesha, na sio muda mrefu tutaifuata hiyo njia ili kuhakikisha tunakipata hicho ambacho baba ametuletea.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.